Mkononi mwangu nipo na tuzo ambayo tumeipata kutokana na ubora na juhudi ya kazi zetu, tukishirikiana nawe mtazamaji wa Data Sports TV ambaye tayari umesha subscribe Data Sports TV, na ndio maana tumekuja na mpango wa kushukuru kile ambacho umekifanya kwa kukupa zawadi. Lakini hauwezi kupata zawadi tu, lazima ujibu swali ndio upate zawadi hiyo, lakini wakati huo umesha subscribe Data Sports TV. Tuzo ya mwisho ya African Dior ilitolewa, alishinda Victor Osimhen, lakini tangu zianze kutoka tuzo hizi wapo wachezaji wawili ambao wao wamefungana kwenye kuchukua tuzo hizo. Je, ni nani na nani na wamechukua tuzo ngapi? Jibu swali hili ili uweze kupata zawadi. Na bora zaidi, wapo Distinction. Hawa ni mabingwa wa masuala mazima ya matangazo lakini pia mauzo kwa makampuni. Hawa wanatupa nguvu ya sisi kufanya wewe upate zawadi maradufu ya ile ambayo umeipata kama uliwahi kujibu swali huko nyuma. Kubwa zaidi ambalo tupo nao leo hii ni kuangalia mchezo ambao upo mbeleni tu hapo tarehe 8 kati ya CS Constantine ya nchini Algeria dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup. Mnajiuliza maswali mengi sana. Je, hii ni timu ya aina gani? Lakini vipi kuhusiana na Elie Mpanzu? Je, atacheza? Lakini pia bado mnajiuliza kutokana na performance walionao Simba dhidi ya Bravos, je, inaakisi nini kuelekea kwenye mchezo huu ambao watasafiri kwenda huko nchini Algeria? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey MWAMNYANYI. Huyu ndiye ambaye atatupitisha kwenye hayo maswali ambayo wengi tunajiuliza. Waone Distinction kwa website yao ya distinction.co.tz. Sasa twende sambamba kumsikiliza brother Geoffrey MWAMNYANYI. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, upo vizuri?
Naam, Mungu mwema, silalamiki.
Ya, kuna baadhi ya vitu huwa havihitaji tochi.
Kama
Tumependeza sana.
huwezi kuvaa t-shirt kutoka Distinction alafu usiwake.
Yes.
Najua kuna watu huko wanaitamani tamani kama waipate hivi.
Yeah. Sahihi.
Tuwaombee kwenye management ya Distinction.
Yes.
Ikiwezekana moja kati ya zawadi ambazo zinaweza zikatolewa iwe ni t-shirt hii mujarab kweli kweli, eh?
Sahihi. Yeah, distinction. Yes, yeah, ipo vizuri.
Mujarab jadid. Unasema ukiona mvua inanyesha wengine wanashukuru, lakini ukiona mvua ya mawe inanyesha nyumbani kwako na hauna sehemu ya kuweza kujibanza, kwa hiyo itakuwa mvua ya maajabu.
Sahihi. Yes. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kadiri mazuri yanavyoongezeka ndo maandalizi makubwa ya uchungu, eh?
Kabisa.
Wale vile unavyovipenda sana ukivikosa unaumia.
Kabisa.
Waombee kwenye management ya Distinction
Yes. Basi tutalifanyia kazi miongoni mwa zawadi ambazo
wapendeze. Ila atakaye kama itapita, atakayepata aseme anavaa size gani.
ya ni kitu kizuri maana zipo nyingi hizi.
Unaweza ukakuta wewe ni huyo alafu zawadi umepewa huyu.
Ukaletewa ya huyu.
Naam.
Brother Geoffrey MWAMNYANYI, performance waliokuwa nao Simba dhidi ya Bravos ni tofauti na watu ambavyo walikuwa wanahisi itatokea kabla ya mchezo. Pengine hii inaweza ikatia hofu kutokana na aina ya timu ambayo wanaenda kukutana nao siku ya tarehe 8. Ni sahihi watu kuwa na hofu kulingana na mchezo uliopita? Tuanzie hapo.
Ni sahihi kuwa na hofu kwa kitu chochote ambacho unaamini hakitokuwa au hakikuwa au hakiwezi kuwa au hakiendani na vile ambavyo wewe umeseti mtazamo wako juu ya hicho.
Yes.
Lakini si sahihi kama hicho ambacho umekiseti kimewahi kuthibitishwa nyuma tofauti na ulivyokiseti na kikakusurprise kuona nilifikiri hivi kumbe imekuwa tofauti.
Yes.
Kwa mfano Simba walicheza dhidi ya Pamba kwenye mchezo wa NBC Premier League na wakapata matokeo ya ushindi ugenini, sio?
Yeah. Yes.
Wakaja wakacheza mchezo dhidi ya Bravos do Maquis na wamepata matokeo ya ushindi.
Yeah. Yes.
Ukiangalia michezo yote utaiona Simba iliyocheza na Pamba ni Simba ambayo ni kama imetoka kujitafuta baada ya mapumziko, Kwa hiyo walikuwa wana safari ya kurudisha miili katika utimamu wake wa kimchezo.
Yes.
Wakaja wakatengeneza mwendelezo wa kiuchezaji katika engo hiyo hiyo dhidi ya Bravo de Maquis.
Ni makini.
Lakini jinsi walivyocheza, hawajacheza kwa kuvutia sana, lakini wamecheza kupata kilichohitajika sana kwenye msimamo wa kundi. Unapofika hatua ya makundi, unachokihitaji unahitaji alama tatu. Umecheza vizuri sana, hujacheza vizuri sana, hilo ni jambo jingine. Lakini Simba hawa hawa ambao wanaonekana kama hawakucheza vizuri sana, na actually hata mimi ungeniuliza ningekwambia hawakucheza vizuri sana, na hasa kwenye baadhi ya matukio ya mchezaji mmoja mmoja kama Jean Charles Ahoua ambaye wengi wamemsifia kwa jinsi ambavyo anacheza, ila mimi ukiniuliza tactical na technically nitakwambia pengine ndo mchezaji aliyenyima Simba kufunga magoli mengi, kwa sababu kuna nyakati ambazo alitakiwa kurelease mpira haraka kwa wachezaji wenzake ambao wangefunga magoli mepesi, yeye aliendelea kubakia na huo mpira.
Yes.
Kwangu amekosesha Simba kama magoli mawili matatu hivi ambayo Steven Desse Mukwala angefunga. Kuna wakati angefunga pia Kibu Dennis. Kuna wakati aliachilia mpira mgumu kwa Kibu Dennis wakati Desse Mukwala alimuita mapema kwenye eneo jepesi. Akipunguza nafikiri kama kariba ya uchoyo hivi.
Yeah.
Sasa hii naiongea psychologically.
Yes.
Ukiona mchezaji ana mipira iliyokufa, kila mpira ambao unakaa kwenye lango anaukimbilia yeye wa kwanza kuchukua na kutaka kuweza kuucheza, tafsiri yake kuna kitu ambacho yeye anaamini anacho anatakiwa kukifanya, lakini pia ni element za ile nguvu ya ubinafsi.
Ya ubinafsi.
Kama mwalimu amempa maagizo kwamba wewe utakuwa mpigaji, ikitokea foul utaona wenzie pia wanachukua mpira wanampa yeye.
Yeah.
Lakini ukiona wenzie wanaenda kutaka kupiga huo mpira na yeye anaenda kung'ang'ania huo mpira na kuchukua na kuutuza, anataka kupiga kila mpira, maana yake kuna changamoto kwenye hilo eneo. So ni nzuri kama kwenye unafanikiwa unafunga, inakutengenezea takwimu mwenyewe, lakini kwa ajili ya team spirit ni vizuri kucheza pamoja.
Yeah.
So ukimwangalia mimi Jean Charles Ahoua, yes, alifunga goli la penalti, alitengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi alizokuwa anazitengeneza zingekuwa katika ubora zaidi, pengine Simba angekuwa anazungumza kitu kingine zaidi.
Yes.
Na waelewa kwamba yupo kwenye dilema ya mambo mawili. Mosi, hajawa si mchezaji mkubwa kwenye michuano ya CAF, kwa anatafuta naye kutengeneza record zake na upekee katika hiyo hali. Lakini kwa kipindi hiki ambacho Simba inaendelea kujijenga, cha muhimu cha kwanza nafikiri ni timu zaidi kuliko kuangalia ile engo yako binafsi.
Sahihi.
Lakini ukirudi nyuma kidogo utaona Simba walicheza mchezo mgumu sana ambao mimi ukiniuliza nitakwambia pengine ulistahili kuwa robo finali, nusu finali ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli, timu ambayo imetimia kitimu na timu ambayo imetimia kwa profile za wachezaji.
Yeah.
Na uangalie kitu gani kilitokea. Simba walienda wakafanikiwa kupata suluhu kule Libya, na walivyorudi hapa wakamsambaratisha Al Ahli Tripoli tena kwa magoli ya kutosha. Unapochukua picha ya namna hiyo, ni kama vile Simba inakwambia tunakupokea jinsi unavyokuja.
Unavyokuja.
Yaani Bravo walivyokuja si Bravo wale waliocheza na Coastal Union. Mimi nikiangalia Bravo walivyokuja, wamekuja wakiwa wame maximize kidogo performance yao dhidi ya mchezo wa mwisho dhidi ya waliocheza Congo, baina yao na St. Louis Lupopo, wakawatoa. Kwa hiyo ni kama Bravo ambayo ina adapt, ilikuwa ina adapt michezo ya shirikisho kwa kuheshimu ukubwa wa timu ambazo wakutana nazo. Ni wao na wamekuja wakaiheshimu Simba na mara mwisho kaja akafungua busa kidogo waweze kusawazisha pia goli ambalo Simba walifunga. Lakini muhimu ilikuwa ni alama tatu. Sasa wanakuja kucheza Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Six Faction, sio? I mean CS Constantine.
Yes. Yeah. CS Constantine.
CS Constantine mpaka sasa hivi tunavyozungumza wao ndio wanaongoza ligi ya Algeria.
Okay.
Na wanaongoza ligi ya Algeria wakiwa na alama 18. Wamefunga magoli kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa, magoli wameruhusu magoli 8, wamefunga wana aggregate ya magoli 3 kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Yes.
Ukichukua hiyo picha maana yake ni kwamba wanafunga na wanafungwa.
Yeah.
Sio unanielewa? Yaani wao wanafunga na pia wanafanyaje? Wanaruhusu kufungwa.
Wanafunga.
Lakini kuwa juu ya timu kama MC Alger ambao ni mabingwa wa Algeria msimu uliopita, kuwa juu ya USM Alger ambao wanafuatana pale, ni kiashirio kwamba ni timu yenye ubora kiasi Kiasi gani.
Yes.
Lakini kwenye msimamo wa kundi ambapo wako wao Simba, Six Faction pamoja na
Bravo.
Bravo de Marquis, wao ndo wanaongoza kundi. Ndio actually wote wana alama tatu, kwa maana Simba na CS Constantine wote wana alama tatu, lakini wao wanaongoza kwa sababu wao wameshinda ugenini. Yaani ile value ya kushinda ugenini imewafanya waende wakaongoze kundi. So unaweza ukaelewa wameshinda ugenini. Ukienda kwenye ligi wana mchezaji mmoja anaitwa nafikiri Abraham Dib ambaye amecheza michezo 9 mpaka sasa kaingia kambani mara 5. Huyo ni mchezaji hatari ambao Simba anatakiwa kumchunga kwenye eneo la ushambuliaji.
Hatari. Okay.
Kazaliwa mwaka 93, miaka 31 sasa hivi. Aina ya wachezaji ambao ukimchekea kidogo amekufunga. So picha ya ujumla ya CS Constantine ni picha ya timu ambayo iko tayari kushindana na imeshathibitisha ubora wake kuanzia kwenye ligi yao ya ndani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mpaka tunazungumza kwenye kundi lenyewe.
Yes.
Ukiona mtu anapata alama 3 ugenini kwenye michuano ya CAF, ujue huyo mtu ni hatari kwenye kucheza. Na ukichukua picha sasa ya kundi zima, nafikiri ni kama ukisema unazipanga hivi, unaona pia kama kila mmoja anaweza kumudu mwenzie, except labda unamuondoa Bravo de Marquis ambaye yeye ni mara yake ya kwanza kucheza michuano ya CAF. Na yeye ni kama amekuja kwa ajili ya kupata experience, ingawa ana timu ambayo imetulia sana kiasi ambacho unaweza kusema inaweza kufanya lolote wakati wote, inaweza kupa mchezo mgumu wakati wote. Lakini kwa Simba wategemee kupata mchezo wenye testi ya kasi, mchezo mgumu. Timu za Algeria hazina mambo mengi, zinaharakisha sana kufika kwenye goli la timu pinzani. Ambacho naona kinaweza kuwa faida kwa Simba ni uwepo wa mwalimu Fadlurahman Davids, mmoja kati ya walimu ambao wanajua sana kusuka mifumo ya kiulinzi na kutengeneza pia uhatari kwenye kushambulia.
David.
Nafikiri hawakuamini Al Ahli Tripoli kwa jinsi ambavyo waliwashambulia Simba na muda wote Simba wamepaki basi na hawakufanikiwa kufunga goli. Lakini walipokuja kucheza huku pia wakashangaa namna gani ambavyo Simba wao wameweza kufunga njia zao, lakini pia wakaruhusu goli. Ingawa Simba waliruhusu goli la mapema, lakini baadaye kibao kilivyogeuka wakajikuta wanaingia kwenye dhahma. Kwa hiyo picha ya mechi ya Simba ya CS Constantine na Simba inaweza kuwa ni picha ya timu ambazo zinafikirika kuwa zinaweza kwenda robo finali. So ni vita ya kujitengenezea nafasi au kujipunguzia nafasi.
Na kumbuka nilishawahi kukuuliza hili swali, lakini leo naomba nikuulize tena kutokana na shauku ya mashabiki wa Simba kutaka kujua situation ya Elie Mpanzu ipoje?
Naam. Nafikiri ni dirisha dogo tu, watu wanasubiri watu waingie kwenye usajili rasmi, aanze kucheza. Hakuna kitu kingine chochote.
Mechi hii atakuwepo ama dirisha bado?
Hapana, sidhani kama atakuwepo. Inawezekana akaa kwenye mechi inayofuata ya ligi.
Nafikiri itakuwa dhidi ya Ken Gold.
Ken Gold. Sasa Ken Gold onea huruma pale chini, maanake wao ndo wamezibeba timu zote. Ingawa mimi nikiangalia Ken Gold wana vitu vichache vya kubadilisha kwa kuingiza wachezaji ambao wanaweza kuifanya timu itoke kucheza kwenye hisia iende kucheza kwenye kimbinu.
Yes.
Wana goalkeeper mzuri sana, bwana anaitwa nani yule? Sijui kwa nini jina lake limetoka.
Yes.
Bwana jina lake nataka kama maganga maganga hivi limeyuka.
Imeyayuka. Yes.
Limenitoka bwana, nikikumbuka sitasema.
Talikumbuka. Sawa.
Mmoja kati ya magolikipa wazuri sana. Nataka lije kama Mhagama.
Nakuja na nakataa ile.
Nakuja nakata Odo Nuru, kuna switch kakanyaga. Amekuwa ni outstanding goalkeeper kwenye namna ambavyo wanafanya saves zake, ingawa bado timu inapoteza, lakini bado amekuwa ni muhimili mkubwa sana. Ukimchukua yeye ukachukua na baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa wanacheza kwa spirit ya hali ya juu, wakipata wachezaji wachache baadhi ambao wataifanya timu itengeneze stability, wanaweza kujikuta wanakaa sawa sawa, lakini inategemea na waende kwenye dirisha dogo. Sasa swali ni wanaenda kukutana na Simba imetoka kwenye michuano ya kimataifa, inaongezeka watu kama kina Elie Mpanzu watakuwa wanafikia mshenga kwenye usajili.
Nawaonea kidogo naonea huruma, lakini kwa scenario iliyo kwa hiki ambacho umekiuliza kwa cha Elie Mpanzu, hata baada ya tarehe 15 nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Brother Geoffrey Mwamnyanyi, nikikutana na wewe tukizungumza yale ya kifootball, huwa naona kama sijamaliza kama sijaingia kwenye eneo la saikolojia, kwa sababu hilo ndio eneo ambalo watu wengi sana tunawatibu, hasa mashabiki.
No.
Tuna mifano halisi ya wachezaji ambao walisubiriwa kwa hamu sana na walipigiwa sana kelele. Carlinhos nadhani unamkumbuka, lakini pia Skudu Makudubela, kuna mengi yalifanyika kwa wachezaji.
Do Carmo Carlinhos. Skudu Makudubela.
Makudubela. Lakini pia naona pia hata mashabiki wa Simba kwa Elie Mpanzu, jana nilikuwa naangalia mechi ya Manchester City na Liverpool, kuna mtu akasema anachokifanya Salah, Mpanzu ndo yupo hivyo hivyo. Saikolojia inakaaje? Maana mifano hii ya wachezaji kile ambacho tulikuwa tunategemea hatujakipata, mwisho wa siku wakafeli, tukaona wameondoka. Kwa Elie Mpanzu imekaa vipi?
Nafikiri labda ni kwa sababu watu hawafuatilii mpira na ndio maana wanajilisha maneno ya kisiasa kwa sehemu kubwa.
Yep.
Skudu Makudubela alikuwa mchezaji mzuri sana ambaye kamaliza muda wake.
Okay.
Yaani ni aina ile ya wachezaji ambao ni washereheshaji. Ana zile B, ball balance, ball brain, ball technique, ball fitness hakuwa nayo kwa sehemu kubwa sana. Lakini wakati anajiunga na Young Africans alikuwa actually kama mpira wake umemalizika hivi. Yaani ni kama unasajili mchezaji ambaye unaona kwa mfano Joseph Guede.
Get it, yes.
Guede ukimwangalia ni kama vile amemaliza mpira sasa amekuja tu kama sehemu ya picnic kwenye kuishi kwake. Lakini Joseph Guede yule nafikiri ambaye wa moto, ukiangalia kwenye baadhi ya video zake unagundua alikuwa ni wa moto kweli kweli.
Yes.
Umtaja mwingine nani alisajiliwa Young Africans? Carlinhos.
Carlinhos.
Carlinhos alikuwa mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri ambaye makuzi ya mpira na mazingira ya mpira vilimtofautisha na mazingira ya mpira wetu ambao sisi tunacheza. Najua Angola, Ureno wana kama vinasaba vya kutengeneza hivi muonekano wa wachezaji. Si wachezaji ambao wanapenda sana kugongana. Unaona hizi Bravo kama hii Demaquis ya Angola, sio?
Yes.
Hawa wana unasaba kidogo na mifumo ya kijeshi.
Yeah.
Timu zingine Petro de Luanda, unaona timu kama ilikuwa Primeiro de Agosto, wana watu ambao ni tough, lakini wao wana enjoy kucheza mpira, sio kufanyaje, sio kugongana sana. So Carlinhos yeye mwenyewe tu natural alikuwa si mchezaji wa kugongana, yani mchezaji fulani hivi mwepesi, lakini ni fundi.
Yes.
Na ndio maana unaona hata mipira ya kutenga alikuwa ni mchezaji hatari sana.
Yes.
Lakini kwa sababu mpira wetu sisi huku ni una aina ya kina Juma Nyoso, kina Kevin Yondani, yani kina Bakari Nondo Mwamnyeto, yani akija amefika kweli kweli, kina Boniface Maganga, yani mtu ana Jumanne au Elfadhili ni Mkaza, Nurdin Isa Chona, yani weka mguu wa shingo, mtu anaweka mguu wa roho, kina Che Malone Fondoh, yani wewe ukitaka kucheza undava watu wanacheza.
Yeah. Amekuja kweli. Sahihi. Walo.
Ukitaka wewe sasa ligi ya namna hiyo kama hujakulia kwenye misingi na mimi inaweza kukusumbua.
Anacheza.
Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu, Eli yeye amecheza kwenye ligi ambayo ina nginja nginja.
Yeah.
Yaani ukisema ligi ya Kongo kwamba eti watu hawafikani utakuwa ni uongo. Watu kina Yannick Bangala hawa wanafika kweli kweli, sio masiara.
Anafika sahihi.
Njoo kina Shedrack Boka umewaona mcheza hapa. Kina Fiston Kalala Mayele unaona, yani wewe unamweka kata buti mwenzio ndio kwanza kama vile unamuongezea mwendo kama unaweka grease hivi.
Na ile. Yeah.
So Eli amecheza, anajua anachokifanya. Kwenda Ubelgiji kufanya majaribio, michezo alicheza Ubelgiji akafunga pia na magoli. Unajua Ubelgiji kilichomuondoa Elie Mpanzu ilikuwa ni umri. Yani anaonekana kama vile watu wamesema uongo, hana miaka hiyo ambayo inatajwa.
Tatu.
Na lakini kwenye ubora watu wanasema yes, huyu ni mchezaji.
Mchezaji.
Sasa huwezi kumlinganisha Elie Mpanzu na wachezaji wengine ambao pengine wamekwama. Labda mpira una mambo mengi, anaweza katokea akashindwa kucheza, lakini kimsingi Mpanzu ni daraja jingine kabisa. Yaani kama atakliki utakuja kuthibitisha haya maneno yangu ambayo nakwambia.
Dada, shukrani sana.
Karibu sana.
Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi brother huyu tupo naye hapa katika kuzungumza yale masuala mazima ya football, lakini pia masuala mazima ya saikolojia. Wengi mmeuliza kuhusiana na Elie Mpanzu, naye ameelezea vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri dirisha dogo lifunguliwe tuweze kumuona akikipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Ili kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo, hakikisha umesubscribe Data Sports TV na umegusa alama ya kengele ili kuyapata yale mengi ya kimichezo. Asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Hawa wanafanya sisi tuwe na nguvu ya kukujuza yale mengi ya kimichezo. Wasiliana nao kupitia namba ambayo naiona hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katambula, nilikuwa naye brother Geoffrey MWAMNYANYI. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.